Naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuzindua bodi mpya ya Baraza la Habari Tanzania MCT na kuiaga bodi inayomaliza muda wake. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru Baraza la Habari kwa kunipa heshima hii na kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla jioni hii ya leo. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, napenda pia kuwapongeza kwa dhati Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuisaidia serikali kwa hiari katika kusimamia maadili, kuimarisha weledi na uwajibikaji wa vyombo vya habari. Mmekuwa chombo muhimu katika kufanya kazi ya usuluhishi kati ya vyombo vya habari na wananchi pale ambapo chombo cha habari kinapokiuka miiko ya maadili. Jukumu hili ni muhimu sana katika ustawi wa sekta ya habari hapa nchini, na Watanzania wamekuwa wakikubali MCT vizuri katika kutekeleza jukumu lake hilo. Napenda pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wajumbe wa bodi ya baraza ambayo inamaliza muda wake kwa mchango wenu mkubwa wa kujitolea kwenu kwa muda wa miaka mitatu katika kulinda na kusimamia uhuru wa habari, maadili katika tasnia yetu ya habari na kuhakikisha uwajibikaji wa vyombo vya habari hapa nchini. Aidha, nampongeza katibu mtendaji anayemaliza muda wake kwa kuwa mstari wa mbele kiutendaji na kuhakikisha baraza linatimiza majukumu yake ipasavyo. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, tumekuwa na bahati kubwa ya kuwa na uongozi imara katika baraza hili wenye maono kama ambavyo mmekuwa mkisikia, na michango yenu wajumbe kitaaluma, kitaalamu, kifani, kiuzoefu na juhudi zenu za kipekee zimesaidia sana katika kuleta mabadiliko chanya na kukuza maendeleo katika sekta ya habari nchini. Mmekuwa nguzo muhimu kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unadumishwa na kusimamia maadili katika tasnia yetu. Nawapongeza kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa mlizozifanya katika kipindi chenu cha utumishi. Mmeonyesha uongozi bora, umoja na uadilifu katika kutekeleza majukumu yenu. Tunathamini sana hekima na busara mlioweka katika maamuzi yenu na michango yenu ya kuendeleza tasnia ya habari nchini. Na kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru kwa mchango wenu mkubwa na kuwatakia kila la heri katika safari yenu baadaye ndani ya taaluma hii ya uandishi wa habari. Tunatumaini mtapata mafanikio makubwa katika majukumu yenu mapya na tunatarajia kushirikiana nanyi katika masuala ya habari na mawasiliano hata baada ya kumaliza muda wenu wa uongozi ndani ya MCT, kwa kuwa bado mtaendelea kuwa nasi mkitusaidia, tukienzi msemo wa Kiswahili unaosema ujuzi hauozi, na pia tukizingatia kwamba Waswahili tunasema pia uzee dawa. Kipekee naomba niwashukuru wajumbe wa baraza la wadhamini wakiongozwa na Profesa Mmari na Jaji Joseph Sinde Warioba, ambaye kama tulivyoambiwa alikuwa na ratiba nyingine ndiyo imemzuia kufika hapa, pamoja na Jaji Augusta Bubeshi. Hawa ni viongozi wetu wastaafu wenye weledi mkubwa na wameiongoza MCT kwa kuifanya iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na imefikia hatua ya kuzingatia weledi wa kiuongozi katika kubadilishana madaraka. Kwa kweli tunajivunia sisi kama wanahabari kuwa na baraza la aina hii, kuwa na wazee katika taifa letu ambao wanajitolea kwa hali na mali wakitoa mchango wao ili kuhakikisha kwamba sekta ya habari hapa nchini, ambayo ni sekta muhimu, sekta ambayo kuna msemo unaosema kwamba Ili dola isimame inahitaji nguzo tatu, lakini kuna nguzo ya nne ambayo inatokana na sekta ya habari.